Jambo jambo Papa Rajabu, jambo sana na pamoja na wakongomani wote. Bwana Rajabu, jana wakati wa saa 6 ulileta Papa Moya, alikuwa analeta mawazo yake saa 6 mchana. Alileta Papa Moya hivi, alileta mawazo mazuri sana. Nilimsikiliza, lakini nilimsikia usiku, nilikuwa natoka safarini kidogo. Alileta kuhusu mawazo ya nani Ruto, mawazo ya jeshi ya Uganda, mawazo ya bunge, akaleta na mawazo ya ukipata mwana ukiwa na mama watoto wewe unaachana nayo, unamfukuza, anakuachia watoto, unaleta mwanamke mwingine mbatoto hapo, hawezi kuikala na watoto hapo mzuri, lazima anashindwa, anatoka. Hiyo yote habari nilisikia, lakini hii ya kwanza ya Ruto, Ruto huyo ni enemy wetu, ni enemy ya Kongo. Ruto baligabunanaka vyama. Hichi chama cha Ruto cha Nanga, hichi chama cha Nangaa ni cha Ruto, hichi chama cha ADF ni cha Museveni, hichi chama cha M23 ni cha Uganda. Lakini sasa mimi nashangaa, Kongo iko mu EAC, East Africa, na Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan na nchi zingine. Mkekuwa mu EAC mnakuwaka mtu mmoja. Na wakati Nangaa alikuyaka Kenya, haitongozeaka chama chake wapi? Kenya. Na wakati Tshisekedi anampigia simu anamwambia huyo mjamaa mnikamatie ni rebelle huku kwangu. Ruto alikatalaka. Ruto alisemaka kwamba yeye nchi yake inamo demokrasi, hawezi kukamata Nangaa, na kwake banamtukanaka, mbona habakamatake? Na amesababu kwamba hiyo sio politiki yenye tuko ndani na Nangaa. Nangaa ni rebelle, tuko muvita na iko na uwa watu kule Kongo. Ruto alisawaka hiyo kitu. Nasikia iko sasa mwenye hako president. Na mkiwa kwa EAC mko umoja, unakamataka ule rebelle unamupatia Kongo. Sasa vile Uganda na Tanzania walifanyaka. Huyu mkubwa wa rebelle mwenye anaitwa Jamiru Mukulu, huyu wa ADF, huyu mkubwa wa ADF nalo Tanzania ilimkamataka kule Tanzania ikampatia Uganda. Huyo Jamiru Mukulu iko hapa Uganda balimfungaka, lakini kumfunga Tanzania ndio ilimkamataka juu kwamba wote wako mu EAC chama kimoja East Africa, akamkamata akampatia Uganda juu kwamba adui akikuwa kule kwako anakusumbua nakimbilia kwangu, mimi nikimkamata au nikimpiganisha au nikimkamata mimi nampatiaka yule mwenzangu. Lakini sasa sie huyu Jamiru Mukulu yuko hapa Uganda balimfungaka. Wakati walipomleta mahakamani, Jamiru Mukulu akaenda mahakamani akikataa kesi hiyo, balikuwa banamrudisha mu prison mu base, base ikikamata jam, kukamata jam, Jamiru Mukulu aketosha kichwa mu bisi, akaipitisha mudirisha ya bisi, akasema akaongea mu watu walikuwa pale ba mingi biko natembea, akasema mie ndio Jamiru Mukulu, lakini bananifungiaka bure, banasemaka eti mie ndio mkubwa wa ADF, lakini sio mie. Akasema Museveni ndio mkubwa wa ADF, ndio anabalipaka na mshahara. Kutoka siku hiyo Jamiru Mukulu habamuletake mahakamani, banaogopa kumleta mahakamani, wanajua anaweza kutaja masiri. Bamemfunga miaka karibu ngapi iko kurimandi. Mlishawahi kukiona mtu anamfunga miaka 4, miaka 5, miaka 6 iko kurimandi? Eh? Mtu anafanyaka kurimandi mwaka moya. Hiyo kesi ya nani ya Jamiru Mukulu iko treason. Sijui iko treason ya. Wanakufungaka mwaka moya, baadaye wanaanza kusikiliza kesi yako. Lakini yeye mpaka na sasa hivi angali mahakamani, waisha mfunga. Wanakataa kumrudisha mahakamani juu kwamba atatajaka siri. Jamiru Mukulu ndio mkubwa wa ADF, nalo iko hapa Uganda. Tuko pamoja. Lakini Kenya si ilikatalaka juu kwamba najua naye iko mpango ndani ya kupiga Kongo Kenya. Na ndio maana unaonaka Ruto anasemaka yeye anataka kuleta balozi embassy, ailete Kenya, alete na banki. Wakongomani tufanye mbio mwendo wa haraka tukomboe hizo nchi, tukomboe Goma na Bukavu yote mpaka Bunagana. Juu kwamba akileta balozi mule Mkongo embassy, alafu akileta na benki, Batatongoza hiyo nchi mbio mbio, waseme ikuwe nchi. Kenya ilishawahi kukifanya huyo Ruto. Ruto Somalia waishaigabula ndani mara mbili. Iko Somalia na Somaliland. Kenya wakati iliwekaka balozi yake huko Somaliland, bakatangaza mbio wakasema kwamba inakuwa nchi. Na sie vile Kongo Kenya anataka alete na banki, alafu baadaye mtaenda kuona na France nayo inaleta, mtaenda kuona ba Uganda banani wote Sudani wanaleta, alafu wanaitangaza inakuwa nchi. Juu kwamba France ni rafiki yake na Amerika. Tuko pamoja. Juu kwamba wanataka wakate ndani hiyo Kongo, biko na iba ba Uganda, ba Rwanda, ba M23, ba Kenya, biko na iba mali yetu, biko na uzishia bazungu kwa bei rahisi. Tena bazungu wanapendaka ile mali ile mineral inaitwa uranium. Uranium ile ndio ilifanya uranium na coltan. Uranium ndio ilifanyaka bomu ambayo ilipigaka Japan, Hiroshima na Nagasaki. Hiyo uranium baliibaka Kongo, wale wa Amerika baliibaka tu kuiba Kongo hiyo sumu. Ndio wanapendaka sana zaidi. Baadaye hii coltan inafanyaka makompyuta, masimu, manini, ma satellite. Tuko pamoja. Juu kwamba satellite inatumikiaka kompyuta. Ndio maana wanapenda bagabule ndani nchi yetu, biko napatia mtusubiri masesere fese tupigane na sesere huku iko naendelea mpaka tukamate nyingine yetu mbio mbio, na sisi nataka bagabule amo mbio. Masesere biko naendesha pole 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 pole, batatoka kwa hii mara tubadilishe majeshi sasa balete kingine. Kwa hiyo sasa tunataka mtuingize majeshi ya Kongo. Hiyo nayo ichukue muda, batoke kwa hicho balete tena kingine. Sasa tunataka mtupatie miaka 8 tuongoze Goma na Bukavu. Hicho nacho kimalize muda huku biko najepanga mpaka bagabule ndani nchi. Tukue makini na tufanye chap chap, tupigane mbio. Cha pili, Uganda alisema Uganda inauma inapuliza inauma. Uganda iko kama panya. Panya ndio inaumaka inapuliza ukiwa umelala. Umelala inakupuliza alafu inakuuma, inakupuliza alafu inakuuma kusudi usikie. Kwa nini inakupuliza? Usisikie, usilamuke. Kisha ukilamuka asubuhi unaenda kukuta hivi miguu yote inaanza kuuma, unashangaa kitu gani kilikuuma miguu. Ndio Uganda. Uganda yale majeshi yake yanasaidiana na ADF naro. Wanawapatiaka vifaa, wanawatoshaka mavazi yao, wanavaa masivile, kisha tena wanarudia wanavaa mapine ya Uganda. Wanajifanya sasa wanatafuta adui tena, hapo ndio adui. Uganda ingetosha majeshi yake kule Kongo yote. Uganda ni adui yetu, ndio namba moja. Tuko pamoja. Lingine jambo la tatu, aliongea katika bunge. Bunge Museveni akiwa anaenda kupiga wakati ya kuleta Kabila, mzee Kabila ule mwenye alikufaka, alienda kama bunge la Uganda juu kwamba chama chake ndio kinashinda wabunge wengi. Sasa akaenda huko mu parliament akaomba, parliament ikampatia ruhusa, na parliament ilimwandikia barua, naye akaenda kule parliament akaiomba, akaiambia mimi nataka kwenda Kongo kupiga ADF, niko natuua huku kwetu, mnipatie na franga. Akiomba budget ya franga, bakepiga kura mbunge mu parliament juu kwamba yeye ndo alikuwa na wabunge wa mingi, opposition wake kidogo, opposition walipingaka wakasema hakuna ADF, pesa zetu zinaenda kufia bure, kwa nini uko unachukua majeshi Kongo? Ile yake wabunge wake ndio walikuwa kwa mingi, wakashinda, ndio wakakubali Museveni kwenda kupiga ADF. Ile wakati alitaka mzee Kabila, ule Kabila mwenye alikufaka mzee. Sasa tena tulishangaa kufika Kongo iko napigana, iko napigana, tulienda kusikia anakamata Rutshuru, amekamata Bukavu, amekamata sijui hapana, anaanza kamata mafasi. Tukashangaa tukasema mtu mwenye alienda kupiga ADF tena yeye ndio anakamata mafasi yote. Hiyo ndio ADF kukamata mafasi za nchi zingine. Tena huku Kongo iko na wadanganya, iko naonyesha picha ya mzee Kabila. Kabila ndo anakuya. Tumeleta amani. Tumeleta amani. Tena huku Uganda iko nawaambia iko naenda kupiga ADF. Bunge ndio linampatia ruhusa. Na kukwenda Sudani hapa bunge ndio linampatiaka order. Juu kwamba bunge ndio sauti ya civile. Bameandika basivile, bameshaongea, bameshapatia president order kwenda piga. Na president naye tumulaumu kidogo. Juu kwamba president amezungukwa maadui, wanataka kumuua. Unaona vile walikuwa wanataka na kumuua mundege. Banatosha nini? Banataka pula yote ya kumuua, banatosha kura. Umeme wametosha, nataka ndege ikuje. Juu kwamba ndege inakujaka. Kukuya ndege namalizaka kwanza kumwaga mafuta. Wakati inaenda kulandi, inaenda kuzama chini, inamwagaka kwanza mafuta. Sasa kumwaga mafuta ndio ilandi vizuri, haiwezi kulandi na mafuta yote juu kwamba inaweza kuanguka mubaya na lipuka kama bomu.
Sasa wakati kumwaga mafuta walikuwa kanataka walijuaka kwamba imemwaga mafuta watoshe kula, ndege anze kuhangaika ujue hewani juu haina sasa mafuta, ianze kuhangaika huko angani juu, ianze kuhangaika juu muhewa, baadaye itatoka huko muhewa ianguke chini juu hamuna mafuta. Hiyo ni mpango yao wa jamaa wa jamii. Twende polepole na twende spidi, tukomboe pande zetu Goma na Bukavu, na sesere iko inaendelea. Tupige kabisa Goma, tukamate Goma na Bukavu tuikamate mpaka Rutshuru, Bunagana, boda zetu. Hapo ndio tufanye CCLF. Hii vita tuko tunapigana ya nchi, hatupigani vya chama sijui ADF sijui tunapigana biko natuzungusha kule ADF, hivyo vyama ni vya Kongo. Au barabara ni vya Kongo, lakini tuko tunapigana na nchi tena tunapigana na EAC East Africa ndio tuko tunapigana nayo. Tu kwamba mko ndani majeshi ya Uganda, ya Rwanda, ya Somalia, Eritrea, hizo zote Somalia, Eritrea, Ethiopia zilishaingia mu EAC, ndio tuko napigana nao maaskari. Tunapigana na EAC na sisi kama Wakongomani juu kwamba wajeshi wetu wanaheshimia CCLF, hawataki kwenda kuatake, lakini tutawatake na nguvu, tunajua pula zao. Juu Amerika yeye iko upande huku, iko upande huku. Tena Amerika ndio Mfaransa. Mfaransa akimwambia kitu, ndio maana nao unaona wanachukua mambo yetu pole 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 kusudi batupasule ndani. Tuko pamoja. Ndio hivyo vyangu ana Rajabu, lakini nimeongea sana, au ka voice unaweza kaweka kumwisho, anakuwa mwishoni usiku. Asante sana, utuleteage watu kama namna hivyo watupatie mawazo. Sawa sawa.